I warn you, Ruto, and I want you to listen to me very clear. All right? I want you to listen to me very clear without fear or favor. I've been warning you, but you are taking it as a joke. And this is the last warning. Release Patrick Nyambaka Osoi. Release him. Release him. Release Cop Shakur. Don't tamper. Don't tamper with the cops. We have so many comrades outside there. You don't know. You don't know. And I warned you before, and I told you this. We as a forces, we are tired. We are tired, and we will fight for our own people. We will too. I've said this, that we are not Gen Zs of threatened, shoot to kill. We are not civilians. Our ways are different with your way. When times comes, it's now coming. Release those two comrades with immediate effect if you want peace. And if you don't want peace, remember, Kenya Prisons X are coming for you. KDF X are coming for you. Kenya Navy X are coming for you. Kenya Air Force X are coming for you. Kenya Police X are coming for you. GSU are coming for you. AP are coming for you. Don't try the fire. Ruto, you are going over. And we are not going to tolerate your nonsense. In fact, we are the one who handle power to you. And we are taking it, whether you like it or not. So, consult your CS, Murkomen, with the immediate effect, and the stupid DCIs and the IG to work on this matter with immediate effect. Release Osoi. Release Cop Shakur. Set my boys free. And if you don't do so, we are coming for you. I am coming for you. Son of a bitch.
Yaani wamefund Gen Z imekataa. Wakajaribu watoto wa shule ikakataa. Wakajaribu magunzi sasa goons ikakataa. Sasa hii naona kuna jamaa fulani ameanza kutengeneza militia, huh? Unatengeneza group, eh? Na we ni ex military. Huyu jamaa ni ex military. Sikia bado NIS amefanya fanya kidogo. Sasa jamaa anajifanya anafanya civic education. Mara anafanya activism. The leader wa hii group tunaona hapa, sijui kama umeona mahali ama umeonaona hizi mapicha, sijui anaitwa Patrick Osoi. Patrick Osoi mwenyewe ashashikwa, ako ndani. Out of the three, wawili washashikwa already, lakini najua about Patrick Osoi more because he's the leader and nimeonaona clips zake akiongelea mambo ya activism, mambo ya sijui corruption, mambo ya good governance, mambo ya sijui nini. Lakini mbona uvae hivi, eh? Si unapigania tu Kenya, lazima uvae ni kama unaenda vita. Sasa hii maandamano ni kitu ya kuvalia hivi, maandamano tu, eh? Ama kuongea kutengeneza content lazima uvae kaa jeshi. Unajaribu kusend message gani, eh? Jua ndio wasi unawapata adui za Kenya wanasema okay, kuna group kama hii hapa Kenya, wacha tuweke pesa yetu, wacha tulete ammunition, wacha tuwapee kila kitu wanaweza taka. Sisi tunataka tu afanye hivi na hivi, instability hapa na pale, mara wameattack wapi, mara wameattack wapi, mambo iendelee hivyo hivyo. Funding usijali, funding tutakupea sisi, tukawapea funding. Pesa iko kaa pesa vita, hakuna kitu inakosekananga kaa pesa ya vita. Njaa inaweza ua watu.
Kukosekane pesa, lakini kama ni vita, pesa ya vita hupatikana. So Osoi, Patrick Osoi, sijui nani alikuwa advice ama sijui nini na plan, lakini kama uko na plan mbaya, huyu jamaa afinywe, achane na hizo plan. Kenya must be peaceful. Kama ni maandamano tuende ile article 37, si ati tunaenda hii yenye watu wanavaa kijeshi, sijui mara watu wako na sijui nini. Hapana bana, hapana. Patrick Osoi, wacha huyu jamaa sasa afinywe kidogo hapa na pale, alafu atajua what next. Hakuna mambo ya militia hii country. For the first time content yangu imeleta watu pamoja. Haijalishi wewe ni wa team one term ama two term, bora wewe ni Mkenya. Content yangu imetuleta pamoja juu hii story fulani niliongelea ya hao jamaa watatu. By the way, sasa hii najua jina hao wote. Nilienda nikafanya further research nione isikuwe tena nachomea watu, lakini wao mimi ndio sijakuja kuwaelewa vizuri. So nilikuwa nilienda nikawaelewa. The leader anaitwa Patrick Osoi, anadai yeye ni ex military. Alafu kuna Cop Shakur, huyo alikuwa polisi, lakini time ya maandamano alidai ati anasimama with the people. Kukaenda hivyo na hivyo na hivyo na hivyo ya. Sasa huyo ni Cop Shakur. Sasa kuna mwingine tena hata Iram Kimathi. Iram Kimathi pia ni polisi mwenye pia juzi naye pia amesema hiyo mambo ya shutu tu nini to maim sijui mara nini nini hawezani naye, akaenda kwa media rant nini nini. So vijana wote ni watu wenye wamepata kajina. Cop Shakur alipata jina. Iram amepata jina, Patrick Osoi ndio huyu pia ndio amepata jina. So wameform ka group fulani wanadai ati hao wanataka kuform group yenye polisi ama anyone kwa forces, polisi, military, anyone mwenye amewahi serve na anafeel ni kama hiyo treatment haiko vizuri vile inafaa kuwa, so wanafaa kuform hiyo group yao pamoja, then wa stand against impunity na brutality. Wanasema wanajiita FBI. FBI hiyo initials inakuja fighting brutality and impunity. Lakini sasa mimi mali na nashindwa sasa like okay, juu wao ni ex forces eh. Sasa tuseme kama mimi ni polisi nimesikia enyewe service haikunipeleka vizuri nini nini, ama nimekuwa jeshi haikunipeleka vizuri, so nafaa kuenda ku meet na jeshi wenzangu, polisi wenzangu, tuvae uniform, tuende training ya bunduki, sijui tufanye nini, tukae kama si ni militia, alafu ndio tuanze kutengeneza content za kufight impunity and brutality. Like sasa polisi na jeshi pamoja, watu wenye wamekuwa ex military na ex police hapa, huoni ni watu already wako trained, wase wako trained kuhandle mambo kama weapons, wako trained kufanya battles, wako trained na tactics za hapa na pale, wako na skills hapa na pale, alafu wanataka kuform a group. Na niwaambie one of these things, hizi countries zenye watu wamekuwa wakifanya makuu, watu wa majeshi wamekuwa wakichukua country the same same, walianza tu hivyo. Unapata kukun fulani kwa jeshi inasema we are not comfortable with this current regime, so wanaanza kujiform hivi tu vile Patrick ameanza kuform hao wengine, wanajiform wanajiform hadi wako wengi, then wanaamua kuingia kwa ground, wanafanya mambo, wanatoa serikali eh? Ama wanasumbua country, haiwezi pata peace tena. So mi for the first time nimeona wase wanasema hawa wafinywe, washikwe, wafinywe, wafinywe hadi wasahau hiyo story. Watu wamesema hapana, star tutake, don't fight for us, don't fight for impunity, don't fight for brutality. Hati heri nyinyi ndio muende kuliko hizo impunity na brutality iende. Wamesema kwa lugha moja comment section, hivyo ndio wamesema. Na sasa tena nataka ni confirm kama ni ukweli mnataka wase wafinywe. Already washashikwa, mnataka wafanyiwe nini juu hii sasa ni kujaribu kucreate militia, na nilikwambia hao wase wakishaji seclude hivi, wakishaji seclude hivi wakuwe na ule mse anaweza represent, wanaweza enda wapatana na wale wase wenye wamekuwa na shida na Kenya. Wase, mnataka pesa ngapi? Tuende tufanye kitu mbaya hii place fulani eh? Tutawaletea kila kitu mnataka. In this design, na hivyo ndo militia huformiwa, hivi ndio Malkaida zilianza, Malshabab zilianza hivi tu. Mtu mmoja tu anasimama anachukua wazake wa 10, anachukua wengine 20, na wanakuwa militia tu hivyo. So wase wamesema hao wafinywe before waendelee, wafinywe, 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 wafinywe. Nani tena anasema wafinywe? Niambieni hapo hivyo comment section kama wanafaa kufinywa ama wanafaa waachwe ama watu wanafaa kuwaelewa. Lakini mimi niko team kufinywa, hao wase wafinywe pia mimi.